Okay, Kajala ni miongoni mwa mashabiki zako ambao wametokea kuikubali sana nyimbo yako na miongoni mwa wasanii ambao wamesema wanamkosha sana katika ngoma zao ni wewe Sarafina.
Bana, mimi natamani meneja sogee kwanza.
Yeah.
Meneja, msogee bwana, tumpe hongera bwana.
Kala suti moja kali.
Meneja inabidi tumpe hongera bwana, msanii wake anakuwa kweli.
Shukrani sana. Shukrani sana na mbarikiwe, mnafanya kazi poa kila siku, mna support na jitihada zinaonekana za kusupport muziki wa ndani, kwa hiyo appreciate sana kwenu.
Okay. Okay, sawa. Bwana Dadi Mwamba sasa hivi tukimzungumzia CV yake, hajafanya kazi na watu wengi sana ambao sisi tunawafahamu, lakini katika wawili ambao sisi tunawafahamu, mwanamke na mwanaume, ametoboa kwa sababu wanasema mwanamke bana ambao mengi bana. Sarafina ndio shuti saa 6 ndio kaamka saa 6 Sarafina alikuwa afanye makeup afanye nini, lakini tumeona nyinyi watu kuzingatia muda. Umeini wapi kuweza kumsimamia msanii wa kike mpaka kukua hivi?
Nadhani ni experience kubwa ambayo nimetoka nayo toka nyuma na imeweza kufanya hivi vitu vyote kwa haraka, na ni mtu ambaye anasikiliza muda mwingi, anapenda ushauri, kwa hiyo na yeye pia anajua hii ni kazi yake. Ujue Sarafina kasoma sana. Sasa ni kitu kigumu sana kumuona mtu kasoma afu anapotezea swala la time, kuwahi kwenye interview, kuwahi kwenye event wakati kalipo. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo on time sana na anapenda ambacho anakifanya.
Okay.
Yes.
Okay, mi naamini siku zote njia ya mafanikio lazima uangalie walioanza ama waliopita. E bana, meneja kama meneja uliangalia mziki wa watoto wa kike nchini kwetu na nahisi ukaona vitu kibao labda vingi vina miss ama vinakosekana kwa asilimia moja ama nyingine. Kitu gani ambacho ulihisi hiki nikija kwa Sarafina tukisolve lazima kuna stage front tutafika?
Kila mtu anafanya poa katika industry. Ukizungumzia watoto wa kike wanajituma sana, wasingekuwepo hawa basi hata wanaume pia huwezi kuwaona. Kwa hiyo ni watu ambao wanajituma na tuna appreciate sana. So Sarafina wale ni dada zake ambao kawakuta katika hii game, so lazima aingie kwa heshima na adabu, na ndio maana anafanya kile kitu ambacho wao walipoishia, yeye anaendelea mbele. Nadhani sio kitu kibaya kufanya kitu ambacho watu wameishia, wewe unaenda mbele. Kwa hiyo hata wao pia wanajivunia sana kumuona Sarafina anafanya vizuri.
Okay.
Yes.
Sawa. Bana, manager nafikiri skuli shule imeanza. Tumalizie na hili hapa kwa kama manager au sio? Maneno yamekuwa mengi sana, biashara yako nowadays imekuwa kwenye competition mpaka kuandalia beef nini na nini na nini. Tunafahamu wanasema beef ni miongoni mwa kitu ambacho kimekufanya aonekane umekuwa. Mariam Ruge anasema kwamba kama kitu unakifanya alafu watu watoe kasoro, basi kuna namna unakosea kukifanya hiko kitu. Lakini kama watu wanatoa kasoro lakini pia wanakishindanisha, na maana umepatia, that's why wanaanza kuona sehemu ambazo pengine una miss na nini. How do you feel watu wanapoanza kuandaa competition na msanii wako wa kike?
Sarafina ni mtu yenye matunda, kwa hiyo yani tutegemee mawe mengi, tutegemee matunda ambayo yatavunwa vizuri, wengine watakula. Kwa hiyo sijawahi kuona bifu lolote la ndani la msanii yote au wa kike au wa kiume anamsema vibaya Sarafina. Zaidi nimekuta surprise, watu wote wanamsifia Sarafina. Kwa hiyo hata hicho ambacho wewe unakiongea nadhani unakiongea wewe. Kwa hiyo mimi sijakiona hata.
Tumekiona lakini kwenye interview moja ilifanyika na radio na TV, I mean East Africa, Sarafina alienda kufanya interview and then kuna msanii mwingine wa kike akapita kwenye ile teaser ilivyokuwa imekatiwa katiwa na nini nini, alizungumziwa Sarafina na nani, tukaona akasema okay, sisi tu hide brand yake sio vizuri.
Ni nani? Ni nani? Ni nani? Unajua mimi nilikuwa busy kupromote nyonyo. Hiyo hii nyonyo watu wanaona imeiti, ni nyonyo ambayo ni kitu ambacho sisi tulijipanga sana tuipromote ili hit. Kwa hiyo sikuwa busy kufuatilia mtu mwingine yoyote. Niliamini kila mtu ambaye tulimwalika katika usiku wa launch ya Sarafina alifika na walifanya poa. Kwa hiyo hata asiokuja pia tuli appreciate uwepo wake kutuma picha kwetu. Kwa hiyo tunawapenda na Sarafina hana beef na msanii yote. Kwanza anawapenda watu wote.
Okay, sawa bana, thamani yake ni ile ile milioni 10 kwenye show au imepanda? Maana upo nyonyo bwana, ni kweli natutikisa. Mimi mwana kila nikienda nyumbani nini ya mdogo wangu bwana, upo nyonyo, upo nyonyo. Sasa hii unaita kwa tabu sasa ndani.
Thamani yake kila siku itakuwa inapanda, lakini tusiweke watu kuwaogopesha sana, na tulishaongea ukweli kama ili mpate kitu kizuri lazima tu invest katika show, na show inahitaji madensa wengi, show inahitaji creativity nyingi, show inahitaji vitu vingi sana, si unajua. Kwa hiyo huwezi kuweka watu wa bendi hapa, watu wa bendi 10 alafu useme eti unamlipa mtu 30,000, kitu ambacho hakiwezekani. Na mtu wa bendi yule tu, mtu wa drums unamlipa 500,000. Sasa wewe fikiria watu wote wale, timu nzima unalipa shilingi ngapi? Kwa hiyo ni very expensive, na milioni 10 inaweza kapanda, na ukija vizuri kama show zako ni 4 kwenda juu inaweza kashuka. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Okay, mimi naomba nifaidi tumalizie na hili kwako, msanii mzuri anajengwa na nini? Yaani mradi useme huyu msanii mzuri inabidi awe anajengwa na nini, yani mzuri kwenye viewers ama wapi wapi?
Kama Kazi huwa mimi napendaga kusema kazi zinaongea. Leo watu wengi wanamjua D Fighter, lakini alivyokuwa na aso nyuma watu walikuwa wamfahamu, wanamjua kwa sababu kashakuwa mtu fulani, na hiyo nilijitengeneza mimi na niliamua kuwa hivyo. Kwa hiyo nadhani ni jitihada na kazi za mtu mmoja mmoja kupambana, ambacho ashikilie tu mtu kitu gani anataka ili atafika mbali. Kila kitu kinawezekana.
Awali Fighter, sisi tunakushukuru bana.
Yes. Appreciate wazee wangu.
Yeah.
Okay, Kajala ni miongoni mwa mashabiki zako ambao wametokea kuikubali sana nyimbo yako na miongoni mwa wasanii ambao wamesema wanamkosha sana katika ngoma zao ni wewe Sarafina.
Yeah.
Kitu gani ambacho ulijisikia siku ya kwanza ambapo ulimuona Kajala kajaribu kuelezea hisia zake kwako?
Actually, Kajala mimi kwanza nampenda sana. Tuanzie tu hapo. Hata kabla sijakutana naye, lakini nilivyobarikiwa kukutana naye, she's a really cool person. Na unajua kwa mambo yote ambayo amepitia, she's a very strong person. So she's inspiring vile vile. So hata mimi kuweza kuona kwamba amesupport nyimbo yangu kwa kuicheza, kwangu mimi ilikuwa ni faraja kubwa. Na nafikiri mimi si nisemeje, kwanza hata siku ya leo, I'm really happy to just be part of this, kumsupport kwa sababu amepitia mitihani mikubwa sana na she's a woman na she's a strong woman. Yeah.
Okay,
Okay, sawa. Pia Harmonize aliweza kushare Insta story ngoma yako akiwa anaimba na alisema kwamba Queen Fina, yani alifupisha, yani kwamba iko excited na kukuona kwamba unakuwa na nini. Kwako wewe unadefine vipi wasanii ambao wamekuzidi kila kitu, unachukulia kwamba platform, pengine kiuchumi, kiukubwa, kila kitu, wanaku appreciate na kuweza kukupa majina ambayo yana sifa, tunasema ni kwamba bwana huyu ndo huyu, hata utake vipi atakuwa huyu ndo huyu. How do you feel kwamba mtu kama Harmonize anakukubali wazi wazi yani?
Najisikia vizuri kwa sababu unakuta mtu ambaye yuko real, kwa sababu wakati natoa shukrani zangu nilisema kwamba real recognizes real, you understand? Kwa hiyo somebody ambaye yuko real hawezi kuwa na kinyongo aseme huyu vipi sini, lakini akiona kitu kizuri, real recognizes real and appreciate. So mi nafikiri ni kitu ambacho nasemaga kila siku tunatakiwa tujifunze wakati industry yetu inakuwa, umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu.
mimi naamini Kajala sio mwanamuziki kama ulivyo wewe, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wana majina makubwa katika Tanzania hapa nchini kwetu. Kitu gani kikubwa ambacho unakikubali ama unajifunza kutoka kwa Kajala siku hadi siku?
Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba she's a woman na amekuwa katika industry, lakini yeye ni ya Bongo Movie muda mrefu na mitihani ni mingi, hata kama industries ni tofauti, ni entertainment industry tuseme tu moja kwa moja, mambo ni mengi na kuna vitu vingine ambavyo amepitia publicly na tumeona na sisi, lakini at the end of the day she came out strong na ametoka victorious niseme, kwa sababu mitihani kila mtu anayo, wengine wanakuwa tu wanayapitia chini chini, lakini yeye amepitia kwenye spotlight, lakini at the end of the day she's who she is right now na ameshinda naweza nikasema. So kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza kujifunza hata sisi wasichana ama watu wote ambao tunaangalia, we're learning every day. So mi nafikiri she's a strong woman na she's an example kwa jinsi gani ambavyo amehandle mitihani ambayo imemkuta tena kwenye spotlight, huwa sio rahisi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.